Yes, mtazamaji wa Mashwishwi TV bana, mchezo ambao unaendelea wa CAF Champions League Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika kipindi cha kwanza tayari goli limeweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza, mwamba huyu ambaye amechezea vilabu viwili yani Simba na kwa sasa yuko amechezea Yanga na kwa sasa yuko Simba Sports Club, ambapo ameweza kupata mkwaju wa penalty katika langoni kabisa ambapo mpira ulienda kwenye mkono wa kiungo wa ASEC Mimosas na golikipa refari akamuru mpira uwekwe kati, goli ligacharazwa na Saido Ntibazonkiza. Shangwe ikawa ni kubwa sana kwa mashabiki, lakini wachezaji wa Simba Sports Club ambapo mashabiki waliinuka na kuweza kushangilia. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Ukitizama hapa namna ambavyo goli limeweza kuingia katika nyavu za ASEC Mimosas ambapo ameweza kupiga goli hatari sana, goli ambalo limempeleka upande wa pili golikipa mashariki na mpira kwenda magharibi. Hii imekuwa ni kubwa sana kwa klabu ya Simba Sports Club kwenye michuano hii ya Champions League ambapo tayari mtani yeye kapoteza Young African ameweza kupigwa nyundo tatu na timu ya Algeria huko na kuweza kurudi mikono mitupu na sifuri yake. Lakini hapa Simba wanaonyesha matumaini katika kipindi hiki cha kwanza, wakiwa wana matumaini makubwa ya kuweza kupata ubingwa wa michuano hii ya Champions League. Nikukumbusha tu kwamba Mashwishwi TV tuna huduma ya CCTV camera ambapo tunafunga kwa bei rahisi kabisa na huku tukikupa punguzo la asilimia 50 katika kufungia CCTV kamera hizo. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba hiyo ambayo iko hapo kwenye hii video na kuweza kuipiga na pia kuweza kupata ushauri. Utatazama kiganjani mwako kiurahisi kabisa kwa bei sahihi kabisa. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unaweza kukizungumza baada ya taarifa hii ya goli la Saido Ntibazonkiza. Je, watatoboa robo fainali au wataendelea kubakia hapa? Tuandikie upande wa comment. Mimi naitwa Bilali, ripota wako Mashwishwi TV. Asante.